Kifuatacho.
Mariam Shabani, EATV.
Asante Mariam Shabani kwa taarifa hiyo. Mwanaume mmoja ambaye ni mwanajeshi mstaafu wa Jeshi la Wananchi amefariki dunia chumbani akiwa kwenye faragha na mke wa mtu katika mtaa wa Majengo, kata ya Ipuli, manispaa ya Tabora. Hawa Kimwaga ameandaa ripoti ifuatayo.
Mwanaume huyo aliyefahamika kwa jina la Petro Masari na mwanamke huyo Mary Edward ambaye ni mke wa mtu, miili yao imekutwa katika chumba kinachosadikiwa kuwa ni store wakiwa hawana mavazi. Hapa wananchi wa mtaa wa Majengo manispaa hii wanaeleza kile walichoshuhudia.
Asubuhi mida ya saa 5 tulisikia kelele nyumbani kwake, watu wakiwa wanalia. Baada ya kufika pale wakasema mama mwenye nyumba pale kafariki. Basi tulivyoondoka akasema kwamba amefariki, amefarikia makaburini. Walivyosema wenyewe kwamba ni amedondoka, amekutwa kadondoka. Basi tulivyokuja mpaka huku ndo tukashangaa, wakasema kwamba wapo ndani. Ndio baadhi ya watu wakasema kwamba wamekufa watu wawili, mwanamke na mwanaume.
Lakini haya yaliyotokea, naomba kwamba tuyachukulie ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ila tujifunze kwamba limetokea kitendo cha aibu, na hichi kitendo cha aibu tujifunze wanawake kujua kwamba mnajali ndoa zenu, na tujifunze wanaume kujua kwamba unajua wewe una mke wako.
Diwani wa kata ya Ipuli Molo Juma Molo na mwenyekiti wa mtaa huo Jumanne Kazimoto wamebainisha namna walivyopata taarifa ya tukio hili.
Kwa tukio hili limetokea hapa, huyu mama hakuonekana nyumbani kwake usiku, wakaanza kumtafuta na baadaye kubainika kuwa alikuwa kwenye nyumba ya mzee Nasari, lakini wote wamekutwa wakiwa wamefariki.
Baada ya kufika katika hii nyumba, tulikuta mlango upo wazi, nikaingia, nikaelekezwa katika hicho chumba, na nilipofika kule nilikuta watu wawili wamelala pale kitandani, lakini wakiwa hawana nguo wote, lakini ile maiti ya mwanamke ilikuwa inatoa povu jingi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Sakapu Richard George Abwao ametoa taarifa ya awali juu ya tukio hili wakati uchunguzi ukiendelea.
Wamekutwa wakiwa pamoja kwenye chumba hiki ambako waliingia chumbani hapo jana usiku majira ya saa 8, na leo wakati wahudumu wenzake wakimtafuta mhudumu huyu walikuja kubaini kwamba watu hao wawili wamekutwa wakiwa wamefariki ndani ya chumba hichi. Chumba kilikuwa kikitumika kama store na hakina madirisha. Kwa hiyo miili imechukuliwa imepelekwa kwenye hospitali ya rufaa Kitete. Uchunguzi wa kitaalamu utafanyika ili tuweze kujua sababu halisi ya vifo vya watu hao.
Kutoka Tabora, Hawa Kimwaga, EATV.
Visa na mikasa hivyo kutokea huko Tabora, na Mungu apumzishe pia watu.